Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatal imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al-ard, uhayikum bitahiyati lislam, tahiyatun mubaraka min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum warahmatuhu wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na ndugu zangu katika iman na enyi wapenda kheri kokote pale mlipo duniani, ninakuamkieni mamkizi mema, mamkizi bora kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake ziwe juu yenu. Ndugu zangu wapenzi wapenda kheri, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tuhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala Allah usituhuzunishe siku utakayetufufua, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama Ikramu Foundation tunayo furaha kubwa kabisa kutoa shukurani za dhati kwa kila aliyeguswa na hali za wale ndugu zetu wa kijiji cha Kileguru mkoani Tanga. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi mlikuwa ni mashahidi wakubwa kabisa juu ya hali mbaya zilizowafika ndugu zetu wale wa Kileguru. Hakika ndugu yangu Muislam, ni hali ambazo zilikuwa zinatoa machozi, ni hali mbaya kabisa, ni hali za ufukara wa hali ya juu. Lakini ni wewe unanitazama na wengine ambao waliguswa na ile hali na mkaamua basi hakuna kikubwa tulichonacho, walau basi hata nguo zetu tulizokuwa nazo tuwakusanyie hawa ndugu zetu. Ndugu yangu Muislam, hakika hiyo ni imani kubwa kabisa, hakuna mfano wa imani kama hiyo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yahtam bi umuri lmuminin, hayuko pamoja na mimi yoyote ambaye haguswi na matatizo yanayowafika ndugu zake. Na nyinyi ndugu zangu mmeguswa na matatizo haya ndugu zetu wa Kileguru na hali mbaya za ndugu zetu wa Kileguru, hatimaye mkaamua kuchangia nguo zenu. Wako baadhi waliotuma pesa zao, wako baadhi waliojitolea kwa nafsi zao na mali zao, naweza tukasema hivyo pia. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila lenye kheri na lenye baraka katika hivi mlivyovitoa. Na mimi ninasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, wallahi hakuna mtakalo litanguliza katika mambo ya kheri mtavikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena vikiwa bora vyenye malipo makubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, shukrani za dhati zimwendee dada yetu Sumaiya binti Muhammad Al-Habsi pamoja na familia yake walioko Omani kwa hii kazi kubwa kabisa walioifanya, lakini pia bila kumsahau dada yetu kipenzi aliyoko nchini Canada, Ummu Sumaiya. Wallahi Allah awalipe kila la kheri na kila lenye baraka, lakini bila kusahau kila Muislamu aliyoko Kenya, aliyoko Tanzania, aliyoko kona yoyote ya dunia aliyeweza kuchangia kheri hii kubwa, ndugu zangu Waislamu. Na sisi tunasema tunayoyasema ndiyo tunayoyatenda, yale ambayo mmetuagiza tukayafanye, yale ambayo mmetutuma tukayafanye, hakika tumeyatekeleza kwa uaminifu wa hali ya juu. Na hatimaye sasa, ndugu zangu Waislamu, safari ya kuelekea Kileguru imewiva. Hivyo basi bado naendelea kuwaita katika masala ya kheri wale ambao walitia nia kutaka kuchangia katika jambo hili. Wallahi alazim, ndugu zangu, tuna muda mchache sana ili tuweze kutoka hapa tupeleke hizi nguo kutoka wasitiri Waislamu wenzetu wa kule Kileguru. Tukumbuke ya kuwa tumo ndani ya mwezi wa sita, ni mwezi wa baridi kali hasa katika kijiji kile. Tuwawahi wale watoto ili tuweze kuwanusuru na misukosuko ya baridi mbalimbali. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala haya mliyoyatenda ayajalie katika mizani ya hasanati zenu siku ya mwisho, siku ya Kiyama, na haya mliyoyafanya Allah tabaraka wa taala ayapokee na awalipe malipo makubwa kama vile ambavyo alivyoahidi ndani ya Qur'ani tukufu. Ndugu yangu Muislamu, Bado naendelea kuwahimiza na bado naendelea kuwaita katika mambo ya kheri. Allah tabaraka wa taala akitujalia, tuna masiku machache mno kuweza kufanya safari ya kutoka hapa kupeleka hizi sadaka zenu kule katika kijiji cha Kileguru. Namwomba Allah subhanahu wa taala atujalie afya, uzima na nguvu, na kila aliyechangia katika jambo hili zito kabisa, Mwenyezi Mungu amuondoshee misukosuko, amuondoshee mitihani. Kama ana wagonjwa Allah amponeshee wagonjwa wake. Kama ana maradhi yeye mwenyewe Allah amuondoshee maradhi yake. Kama ana dhiki ya aina yoyote, Mwenyezi Mungu tunakuomba, kama vile ambavyo ndugu zetu hawa wameamua kutoa pesa zao wakatoa mali zao kwa ajili ya kuwanusuru ndugu zetu wa Kileguru, Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunakuomba waondoshee shida zao na misukosuko yao, ile wanayoijua na ile wasiyoijua, kwani hakika yako wewe Mwenyezi Mungu unakubali maombi kwa yule mwenye kukuomba. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala ujalie tufike safari hii kwa salama, tufikishe mzigo huu tukiwa salama salmin, ili tuweze kunusuru ndugu zetu hawa wa Kileguru. Na mimi namalizia kwa kuambieni ndugu zangu Waislamu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a wal kafiruna humu dhalimun. Na toeni katika vile ambavyo Allah amekuruzukuni kabla haijawafika siku ambayo hakuna uombezi ndani ya hiyo siku, hakuna urafiki na undugu ndani ya hiyo siku. Wallahi ndugu zangu Waislamu, isipokuwa kile ambacho unachokitanguliza kwa ajili ya nafsi yako. Ndugu yangu Muislam, nguo ulioitoa, pesa ulioitoa, sadaka ulioitoa itakwenda kusimama katika kaburi lako, katika kukutetea juu ya adhabu za kaburi. Sote tunafahamu hilo kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah awajaze kila la kheri ndugu zangu, Allah awape kile mnachokitaji, Allah awape milango ya kheri na baraka kwa hii kheri kubwa kabisa mlioifanya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe tena katika jambo lingine la kheri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.